Mimi wakati huu siasa ni viongozi, siasa sio vyama, kwa sababu naunga rais mkono, rais ambaye tutachagua 20. Watu wanaongea siasa ya mwaka ujao, lakini kabla tuzungumzie siasa ya mwaka ujao, lazima tujiulize ni nini tunataka kwa siasa. Tunataka siasa ya chama, siasa ya personality, ama ni siasa ambayo itakufikisha mbele? Mwaka nenda mwaka rudi, viongozi wanakuja hapa Oloitoktok, wanaambia mchague fulani kwa sababu ni wa chama fulani. Hiyo chama inaenda, mnakwama. Sa dakika hii tunazungumza, kuna wale wako ODM, kuna wale wako UDA na kuna wale tuko TSP. Na sisi TSP tumejipanga. Kwa sababu gani? Sisi tumeamua wakati huu siasa ni viongozi, siasa sio vyama, kwa sababu watu watakuja na vyama, watamwelezea maneno ya vyama, alafu warudi Nairobi. Nyinyi mbaki mkiumia. Mimi mwenyewe naunga rais mkono, rais ambaye tutachagua 2022, na yule rais nitaunga mkono ni yule rais atatuletea sera ambaye tutajua itapatia watu wetu ajira. Wale watakuja waangalie vijana, waone vijana wako na shida. Na hawa vijana manake hawezi chukua jembe waende wakalime. Wale watatuletea uchumi wa kidijitali. Wale watatuletea vijana wetu waingie kwa smart business, waingie kazi ambayo itawasaidia leo na kesho kutwa. Tunataka sisi kama TSP vijana wetu wapate smartphone ili waweze kufanya kazi nchi za nje, wapate smartphone ambayo itawasaidia kwa pikipiki, kwenye ukulima na zile kazi wanafanya. Ile siasa tunataka ya mwaka huu ni ile siasa watu watatuelezea akina mama wa soko hawatafinywa, wale tutajua uchumi wa mwenye biashara hautafinywa, wale watu watuelezea mahali tunaenda tutashikana kwa njia gani. Sio ile siasa ya kupiga tu tukielezea watu yale tutafanya, na tumezoea hiyo siasa mwaka nenda mwaka rudi. Raila Odinga akija hapa saa hii na amekuwa kwa siasa miaka 50, atawaelezea yale atafanya kesho. Mudavadi akija vile vile, William Ruto vile vile. Lakini tujiulize, ni siasa gani tunataka kama Wakenya? Ni siasa gani itatusaidia kama vijana wa nchi ya Kenya? Na ndiyo tumesema siasa ya vyama iko. Sisi tukiwa TSP hatufungi nyumba, tutaendelea na kung'ang'ana ili wale watu watatusikiza tuvuke na hao kwenye enzi ambayo itakuja kusaidia Wakenya. Wale ambao wanajipanga, mnajua huko mlima tumeanza kujipanga, na watu wasidanganywe, kuna mtu amechukua mlima. Mpaka wakati huu tunaendelea kujipanga, manake mlima, kupanda mlima sio rahisi. Mmeona William Ruto amepanda mlima karibu amalize. Mzee anaitwa Odinga Odinga, Raila ameanza kupanda mlima. Na unajua huwezi panda mlima kwa tracksuit, lazima uvae nguo ya kutosha, manake huko juu kunaweza kuwa na baridi zaidi. Kwa hivyo kupanda mlima watu waende polepole, lakini sisi maneno ya vyama, maneno ya wale watachaguliwa ndio ya muhimu zaidi. Muangalie mtu ambaye ataenda kukutetea, mtu atajua bursary itatoka wapi, mtu atajua maji itatoka wapi, mtu atajua mabarabara itakuwa sawasawa. Na hao ndio viongozi ambao tunatafuta. Mimi mwenyewe niko na presidential candidate wangu, na nyinyi najua mna presidential candidate wenu, lakini usiogope, wewe vuta ngoma, Manake mvuta ngoma huvuta kwake. Kwa hivyo sisi tutakuja na tutakuja na wale viongozi tunajua watawasaidia na tunaendelea pamoja, lakini tutarudi siku ingine. Leo ni kufungua ofisi na kujipanga sawasawa. Nyinyi vijana, chama cha TSP tutahakikisha kila kaunti ndani ya Kenya kuna vijana wamesimama. Hata kama hawana pesa, tutasaidia hawa vijana. Hapa na Kajiado County tumejipanga kusaidia Wenga. Ukiingia Kiambu tuna vijana, Meru tuna Murega, ukiingia Mombasa tuna akina Amerisa na wengine. Kwa hivyo tutasaidia vijana kwenye chama, tutasaidia vijana kuchaguliwa seneti na bunge kuu la Kenya.